Wa huku. Naomba mtu mmoja huku aje hapa mbele atuwekee wimbo wa kuabudu. Mtu mmoja huku aje. Bwana asifiwe. Basi tutaimba wimbo wa kuabudu. Tutakapokuwa tunaimba wimbo wa kuabudu, akiimba mara ya pili tutamwomba Mzee Mtambala atafika hapa kwa ajili ya kufungua ibada kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kaa hapa tayari, fungua moyo wako ili upokee. Karibu sana.
Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi. Unaweza.
Bwana kupata siku ya leo ambayo umetuneemisha baada ya juma nzima au kutuacha kamwe. Umekuwa nasi siku kwa siku, saa kwa saa, na tazama leo tena umeiruhusu miguu yetu kuingia katika kibanda hiki ili tukuabudu, kama vile mwimbaji anasema viumbe vyote vinakuabudu, ya kuwa ndiwe wewe Masia, hakuna mwingine chini ya jua na mbinguni. Bwana, hakuna jina lingine tulilolipewa ambalo linalotustahili kuokolewa nalo isipokuwa jina lako Yesu. Jina lako Yesu ni Alfa, jina lako Yesu ni Omega, jina lako Yesu ni yote ndani ya yote, katika yote na juu ya yote. Bwana, ulikuwepo tangu mwanzo, mambo yote yaliumbika katika wewe, hakuna lililoumbwa lisiloumbwa na wewe. Na ndio maana tunasema wewe ndiwe Mungu wetu na Mwokozi na Masia wetu. Hata mchana wa leo tukusifu, hata mchana wa leo tukuabudu, hata mchana wa leo tukushukuru katika mambo yote unayofanya maishani mwetu. Tuko jinsi tulivyo leo, sio kwa akili ya mwanadamu, sio kwa dawa wala irizi, sio kwa miungu, sio kwa milima wala mabonde, sio kwa bahari, sio kwa ndege wala nyama wala mwanadamu, lakini ni kwa uwezo wako Bwana. Ndio maana tuko jinsi tulivyo leo, hata tukusifu. Hakuna Mungu mwingine katika ulimwengu huu unaoonekana na usioonekana, Mungu aliye na nguvu na aliye na mamlaka. Tazama muda kama na huu tumekuja mbele zako, tumeliweka ibada hili mikononi mwako. Tazama ibada la kwanza tumelimaliza, ambalo lililoambia watu wako ya kuwa tajiri mmoja mwenye kondoo aliacha kondoo 99 ili amtafute mmoja wa eneo 100. Na tazama siku ya leo Bwana, sikukuu hiyo imepita na tunaendelea kuweka sikukuu nyingine ya ibada hili mikononi mwako Bwana. Hata liwe limeandaliwa na wewe, na liwe limeongozwa na wewe, na liwe limebadilikiwa na wewe, na liwe Bwana kama mfalme ndani ya ibada hili, ili makusudi yote yaliyo kinyume na ibada hii yasingetimia kamwe, kwa jina la Yesu aliye hai. Acha mioyo yote yenye kuwa ndani ya kuone Bwana, hata kila jicho likuone katika kuimba na katika kuomba, katika neno na katika utaratibu wote utakaofanyika mahali hapa. Utukufu wa jina lako Bwana utawale kibanda chote, kwa jina la Yesu tunaomba hivyo, amen.
Amen.
Basi tuendelee kusimama hivyo hivyo, tusikae, tusichoke, tusichoke, tuendelee kuombea mahitaji ya ambayo tunayaombea. Tutaombea nchi hii, nchi zetu, mahitaji yetu tofauti. Kwa hiyo naomba tuendelee kusimama, tusichoke, tusimame, tusimame, tusimame. Naomba tusimame, wanaoweza kusimama tusimame, ili tuendelee na maombi, na tutaomba kwa jumla. Sitasema kwamba fulani aombe. Ni jukumu letu sote kuliombea taifa hili, ni jukumu letu sote kuliombea taifa letu, mataifa tofauti tunayotokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tupaze sauti tumuombe Mungu. Bwana Yesu uliye juu mbinguni, Baba mtakatifu uliyekaa kwenye kiti chako cha enzi, dakika hii na saa hii watoto wako tumefika hapa Baba kwenye hekalu lako, tumefika kwenye mlima huu Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele yako saa kama na hizi Bwana. Tazama muda kama na huu Bwana, umesema ya kuwa leteni hoja zenu kwangu, na tazama katika muda huu tunaendelea kuweka hoja la kanisa hili mikononi mwako.
Tunaomba kwanza utusamehe makosa yetu Yesu Kristo. Sisi ni wakosaji Baba, hatustahili hata kulitamka jina lako Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni mtakatifu Baba.
Acha Bwana uonekane katika juhudi hii, ili kila lolote linalopatikana katika jamaa za watu wako liwe limepata suluhisho kutoka kwako.
Lakini tuna neema kwamba ulitoka mbinguni ukakiacha kiti chako cha enzi ukaja kusulubiwa Yesu Kristo hapa duniani kwa ajili ya dhambi zetu, hatimaye sisi tukapata kuponywa.
Ee Yesu mwana wa Mungu, shusha kiu ya neno lako katika mioyo ya watu wako, shusha kiu ya neno lako katika jamaa zetu, neno lako lisije kupungukia kamwe, kwa jina la Yesu.
Damu ile iliyomwagika msalabani Baba, tunaomba wewe umekaa mbele yangu na nakuona, naomba nifungulie Biblia, au yeyote yule ambaye hayupo tayari anifungulie Biblia. Tunasoma Zaburi ya 51 ile mstari wa kwanza 3 hadi 7. Aliye na Biblia ambaye ameona asome hiyo nafasi. Naomba pelekewe mic yule atusikize kusomea.
Tunasoma Zaburi sura yake 51 Inasema, E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Tuendelee.
Mpaka mstari wa 7.
Unisafishe kwa hisopo, nami niwe safi. Unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Haleluya.
Bwana asifiwe. Basi neno ambalo litatuongoza katika maombi ya kujiombea msamaha ni hilo. Naomba pia niwaombe msimame pia tujiombee msamaha, tujiombee msamaha. Naomba tusimame tujiombee msamaha. Naomba tusimame tujiombee msamaha. Kuna kiubaridi baridi, si ndio? Maana watu tumepooza, si ndio? Sasa mimi sikubali hiyo hali, sikubali hii hali. Naomba kidogo tusimame, tuchangamke kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Changamka, fanya haraka haraka basi.
Haleluya. Haleluya. Haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unaweza kushangilia zaidi ya hivyo jamani. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jamani, sijasikia, nataka nisikie watu waliokombolewa. Nataka nisikie watu waliokombolewa jamani. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Tumshangilie huyu Yesu. Tumshangilie huyu Yesu. Tumshangilie huyu Yesu. Tumshangilie jamani.
Vitunga viko. Kwa hiyo nadhani msamaha alioomba mama papa mchungaji, naona eti papa ndio papa mama mchungaji na Yesu ameshatoa msamaha. Hajasema lakini jamani, maana umeomba msamaha hadharani. Eh? Ilikuwa mimba. Haya, wewe sema basi jibu lako. Umeomba msamaha.
Samehe, mimi sikujua.
Ndio hayo sasa. Jamani, amesamehewa hajasamehewa? Amesamehewa hajasamehewa? Basi jisikie amani, umesamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msiseme nimependelea. Kama kuna mwingine ambaye anaye ana shuhuda na yeye kwa dakika moja tu aje, kwa sababu nilisema sitoi, kwa sababu nimeshavunja sheria yangu mwenyewe. Kwa hiyo kama upo uje, kama haupo tunaendelea. Bwana asifiwe. Hayupo, basi tunaendelea na ibada yetu. Ni muda wa kutoa sadaka. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa sadaka, tutaomba wataalamu wa ngoma waje pale.
Amen.
Tupiga ngoma, lakini tunakubaliana moja tu. Naomba tusimame basi, tusimame, tusimame, tusimame. Tusimame.
Na tutamsimamisha kwanza mgeni wetu asimame asalimie kwanza kanisa. Simama karibu. Ikache. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo ibada letu maalumu katika maibada ambayo Yesu alirestore kanisa na jamaa pale mlimani, na ibada mzuri ambalo mtu amefanya agreement mbele za watu na mbele za Mungu. Kwa hiyo asiyemjua jina lake ni ndugu Msema Kweli Mwashama. Wakongomani wanasema jina njoo mtu, na Waebrania vile vile kule Israel. Waebreo wakipatia mtu jina wanamtabiria maisha yake, na jina awe njoo weye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jinsi umekuwa mtu mpya, jina lako likushuhudie na Yesu akupe nguvu ili jina lifanye kazi pamoja na yeye. Amen, amen. Atakayemuona huko nje mwambie ndugu katika safari. Kuna mchungaji mmoja alituambia juma jana katika hii safari yetu. Kwa hiyo ukimuona nyumbani ni ndugu katika safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna utaratibu wa maibada katikati ya juma. Tuna ibada siku ya tatu, ibada siku ya posho, na leo tuna maibada mawili, tunakuwa na maibada mawili. Siku ya tatu tuna ibada la maombi, na maombi hayo yanaanza saa 12 asubuhi hadi saa 12 za jioni. Hayo maombi hayaombi sisi sote kuwa hapa, kuwa pamoja hapa, lakini tunakuwa pamoja kupitia mitandao ya simu. Kuna namba ambazo ziko kwenye profile yetu ya kanisa. Hizo namba ndizo zinazoruhusu mtu kushiriki hayo maombi. Ikiwa hauna nazo hizo namba, unaweza ukamwomba mchungaji au unaweza ukaomba hapa hapa ikiwa unapendelea kuzipata, kama hauko kwa ile majina ya kanisa. Kama vile ndugu Msema Kweli alikuwa hana, kwa sasa jina lake litakuwa tayari kwenye profile, nadhani hatahitaji kutafuta hizo namba kwa mtu mwingine, bali kwa yule ambaye alishazipoteza, sababu kwa jinsi kweli watu wanatafuta hela sana huko Amerika, anaweza akapoteza simu asubuhi na anapoteza mawasiliano yote. Kumbe ikiwa ulipata simu nyingine, unaweza ukaomba hizo namba, na kwa kuziingia hizo namba utaingiza namba za kwanza ni ndefu, kama vile mtu unapiga simu utaingiza namba za kwanza, kisha namba za zile za kwanza kunakuwa sauti na kuambia ingiza namba za pili, kisha zile namba za pili tena hiyo sauti inakwambia ingiza sasa namba za kiingilio cha kundi chenu, ni namba kama 4, namba hizo za tatu. Kwa hiyo tunatakiwa wote karibu sana, lakini uhakikishe kama haukukula na hukukunywa, isipokuwa tu kama uko katika utaratibu wa kiafya unafuatiliwa na waganga, kama vile watu wa mimba na watu wenye kuwa na magonjwa ambayo inahitaji kupata chakula au maji. Lakini ikiwa nafsi yako inasema mimi ninamwamini Mungu pamoja na ufuatiliaji wa waganga, ninapenda nihakikishe nimejinyima kula na kunywa pamoja na magonjwa, ninapenda niingie kwenye maombi, unaweza unakaribishwa sana. Lakini ikiwa uko katika utaratibu na unaona utafuatilia utaratibu wa waganga, piga simu mbele ya wakati kwa mchungaji ikiwa hauko kwenye profile ya kanisa, sababu msimamizi wa ibada siku hiyo anatuma programu ya maombi kabla ya siku hiyo kutimia. Yaani anatuma programu ya maombi siku ya pili jioni, ndipo watu wote wenye wako kwenye profile ya kanisa wanajua mtu fulani ndio anasimamia programu ya maombi. Kwa hiyo tunakaribishwa sote Kwa wote watakuwa na muda wa kuingia. Ikiwa kazini unaruhusiwa kuingia na uko na simu, unakaribishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna ibada lingine Jumamosi. Hilo ni ibada ambalo linatuomba sote kuwa hapa na saa 3 kamili. Ni ibada la maombi vile vile. Alitenge watu fulani au tabaka la watu, linaomba watu wote, sababu maombi ni moja ya hatua zetu zinazotufanya sisi kuwa na kiu ya neno la Mungu na kuwa na akili na ufahamu. Sababu Biblia inasema watu wangu wamepotea kwa kukosa maarifa. Maombi inastimile maarifa ndani yetu ili kulijua neno la Mungu na kulitembelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakaribishwa sana, na hiyo hiyo nayo tusile wala kunywa, tuhakikishe hatukukula wala kunywa. Tukumbuke hospitalini wanakuambia ifikapo minui, yaani saa 6 za usiku, hizo zote saa zinazofuatilia hauruhusiwi kula wala kunywa. Njoo hospitalini. Kama unaenda kwa ecography kuonana na mganga, wanakuambia uhakikishe usile wala kunywa baada ya saa 6 za usiku. Lakini tunaambiliwa tu saa 12. Kama utakula hizo saa 6 zote ushibe, lakini hakikisha saa 12 usikule tena, kusudi usionekane kama vile umekula kwa wengine. Tunakaribishwa sana kwa vipindi hivyo. Leo kama leo, siku ya pili, tuna maibada mawili. Kuna ibada la maelekezo ya maandiko, yaani Biblia, na ibada hilo linaanza saa 7 kamili. Hilo ibada linaanza saa 7 kamili. Wahenga wanasema Bible study, yaani kujifunza maneno ambayo yameandikwa katika Biblia, na tunaomba sote kufika kwa wakati ili kusikiliza jambo maneno ya Mungu kupitia mafundisho ya maandiko ya Biblia. Ibada letu la mwisho kwa siku ya Jumapili ni hili ambalo tunalianza na saa 8 kamili. Saa 8 kamili, watu wote wenye hawana uchukuzi, yaani vyombo vya usafiri, tungependelea tuwe tunasema kwa wakati. Kuna wengi wanaona aibu kuombaomba msaada, lakini tujue ya kuwa hakuna aliyetoka Afrika ambaye alitoka hata na pine ya gari, hakuna mwenye alitoka nayo Afrika. Lakini sote tulifika hapa, tulijitahidi kufuatana na mazingira ya huku. Mgogo alituambia hapo, kununua gari huku sio ishara. Ukiona mtu anadunda sababu ya gari ya 20,000, 30,000, mwambie hajui chenye anadundia hako. Bwana Yesu asifiwe sana. Asikukange sababu kesho na weye utaipata. Ni kama vile Afrika, mtu mwenye ananunua beskeli, kila mtu anaanza jiuliza ulipataje beskeli? Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo na gari nayo kama unaikosa leo, pamoja na msaada wa Bwana, ukijipanga tu, gari ndiyo chambo cha kwanza kinachowekewa kama usafiri. Kumbe hujui, na hata na maskini, mtu asijidai iko tajiri sababu ya gari, hata na maskini iko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikiwa huna usafiri, sema kwa wakati tu kwenye kundi la kanisa, mchungaji ili atafute yule ambaye atakuwa na utayari. Na kama unajua mwenye iko na utayari, unamwambia akufikie kwa wakati. Na wewe jitahidi mtu mwenye atakuja kuchukua asikukute tena kama vile amekushawishi wewe kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujitayarishe kwa wakati, akukuta hata basi mlangoni kwa wakati, sababu na yeye afike kwenye ibada. Tunakumbusha wanakamati wote, tulipatana mwezi huu unaokuja tariki 15. Tariki 15 tulipatana, tutakuwa hapa ili tuzungumuze mambo kuhusu kanisa.
Kisha baadaye nitajituma kwenye kundi baadaye, lakini tujitahidi tujue kati ya tariki 15 na tariki 18 kanisa tutakuwa na siku ya kuja hapa kushiriki kwenye mazungumzo kuhusu mambo ya kanisa. Kwa hiyo wanashauri wote, akina mama, viongozi wa ujana, viongozi wa maidara, tungetamani ile changamoto ambayo mumeipata katika uongozi wenu na ile mafanikio ambayo mumeipata katika uongozi wenu, tungetamani mutuletee, tuilete, tumeiandika ili kanisa ijue kama kuna maendeleo au hakuna maendeleo kuhusu mipangilio iliyopangwa kwa kufanya kwa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Amen, amen. Tunakumbusha tena tariki 12 za mwezi huu wa 11 tutakuwa tena na sikukuu hapa. Kuna jamaa moja kati ya kanisa ambayo itabarikiwa kwa sababu ya kutimiza desturi za imani, yaani kuombewa, kuwekwa mikono na kanisa kuhusu ndoa yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tungehitaji Wakristo tujitayarishe ili kufurahia nyumba za ndugu hao ambao wamejitia muhanga kwa Kristo katika mema na mabaya. Mungu awe msaada ili wafikirie mwisho wa maisha yao. Amen, amen. Kwa hiyo tujitayarishe kabisa kufurahia wandugu. Usikuwe unafunga sura, vaa nguo mzuri. Harusi sio ile harusi tu ya binti ambaye hajazaa au baba hajazaa, bali harusi ni ile ambayo mtu amejihakikisha pamoja na mwenziwe kuishi maisha ya Ukristo na Kristo awe msaada kwao. Tunakumbusha tena kuhusu usafi kanisani. Hatuna gharama yoyote hapa. Hapa hatuna gharama yoyote hapa. Tukipewa gharama ya hizi taa na maji tunaweza tukakimbia, lakini tumepewa gharama ya kwanza kuonyesha tabia ya Ukristo. Amen, amen. Kuonyesha tabia ya Ukristo, maisha ya Mkristo, hali ya Mkristo. Mkristo ni mtu anayeelewa kwa wakati, kwa haraka, sio mtu anayeambiliwa ambiliwa hiki ni hivi, hiki ni hivi, hiki ni hivi. Anaelewa kitu kwa haraka kupitia kushinda wanadamu. Na ndio maana Yesu alisema uangalifu wa Mkristo sio jinsi mtu wa dunia anavyoangalia. Aliposema mtu akikupiga kofi upande mmoja, mgeuzie na hivi. Yaani hali ya kuona kwa Mkristo iko tofauti na hali ya kuona kwa mtu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoambiwa juu ya usafi tuwe waangalifu sana, usiachilie hayo juu ya kaka pale ambaye alijitolea juu ya usafi. Usafi ni wa kila mtu hapa, na ukiona mtoto wako anaenda kwenye choo, jitahidi kuwa mwangalifu, uhakikishe kama alifanya nini kule, sababu na hata watu wakubwa nao ni watoto. Anaweza akaharibu kitu na anakuikala kimya, anasema wao nadhani ni watoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuwe waangalifu hapa, tuwe waangalifu. Ukiona mtu anaingia kwenye chumba chenye aturuhusiwe kuingia, hususani hapa, ukiona mtu anaenda kule, hakikisha ni sura gani ambayo imeingia huko. Haturuhusiwe, tunaruhusiwa kuingia na kuingia kwenye choo au kwenye ile chumba yenye iko pale cha watu wote au kwenye maombi. Ukitoka kwenye maombi kujimi, tunaingiaka kama tuna sikukuu, kama hiyo sikukuu ya siku 12 za mwezi wa 11. Hatutakosa kunywa maji hata kama ndugu mzungu hatumiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amena. Tuhakikishe usafi wa ndugu. Mungu atubariki sana kwa jambo hilo. Na hapa ukiona kitu chochote ambacho sio safi, jitahidi kukichukua, sababu hakitakugharimu mambo mengi, kitakuwa msaada kwako Na kwa mwingine pia. Mungu atubariki sana. Watakaofagia.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Naona mnakaa kimya, sijui nini. Kule mpunga umeisha. Wengine mna food stamp, wengine sijui mnachapa overtime, pesa zipo. Ukifika hapa angalau hata kama una mambo yako huko nyuma, jitahidi kusmile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata Mungu huko akianza kubariki watu ataangalia wenye sura zilizong'aa. Ukiwa na sura imekunjika kunjika, najiuliza ngoja kwanza nichukue break. Bwana asifiwe. Basi naomba tusimame twende kwenye ni muda wa kusifu na kuabudu, lakini naomba jamani tusimame. Tusimame jamani. Tusimame. Ukiwa unaweza kusimama, simama. Unajua kuna wengine hawawezi kusimama kwa sababu hawana miguu miwili. Wewe una miguu miwili, ukiambiwa simama, samahani, lakini wale ambao haiwezekani kusimama wakae, ila wewe ambaye inawezekana simama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba tupewe muda huu tutumie vizuri, tutii muda. Tutatoa wimbo mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na naomba tutii hivyo hivyo. Wimbo mmoja tu wa kusifu na chorus moja tu ya kusifu. Then tutaomba kwa sababu muda unatupa mkono. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Tunaweza kumshangilia Yesu. Tunaweza kumshangilia Yesu. Tunaweza kumshangilia Yesu zaidi ya hiyo. Hebu tufanye vizuri zaidi ya hiyo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Si tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya hiyo.
Ndio tunaweza.
Haleluya. Naomba tumshangilie Yesu. Tumshangilie Yesu. Tumshangilie Yesu. Tumshangilie Yesu. Kelele kwa ajili ya Yesu. Nataka nisikie kelele kwa ajili ya Yesu. Nataka nisikie kelele kwa ajili ya Yesu.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mna furaha leo katika nyumba ya Bwana.
Yes.
Furaha.
Kufanya vizuri zaidi ya hivi. Haleluya, haleluya, haleluya. Nani mwingine tumlinganishe na wewe? Haleluya. Anastahili sifa na utukufu. Ni yeye anastahili kuinuliwa na kuabudiwa. Ni nani mwingine wa kuabudiwa kama siye Yesu? Yesu ase anastahili kuinuliwa na kuabudiwa. Sijaona mwingine kama yeye. Huyu Yesu siwezi kumlinganisha na rais wa nchi yoyote. Huyu Yesu siwezi kumlinganisha na kiongozi wa namna yoyote. Huyu Yesu siwezi kumlinganisha na mtu yeyote. Hakika ndio maana naitwa mtakatifu. Hebu nataka nisikie shangwe na vigelegele kwa ajili ya huyu Yesu tena jamani. Hey, Yesu anastahili. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota, nguru, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo. Mwambie Bwana Mungu, Bwana
Nashangaa kabisa nikitazama jinsi
nyota, nguru,